Swala la ukosefu wa ajira limekuwa donda ndugu nchini kwa miaka ya hivi majuzi, waathiriwa zaidi wakiwa ni vijana. Wengi wamepoteza matumaini maishani baada ya kuhitimu katika vyuo vikuu tofauti, huku juhudi zao za kusaka ajira zikigonga mwamba. Hata hivyo, kwake Gilbert mambo ni tofauti, kwani yeye anajishughulisha katika biashara yake ya kibinafsi licha ya kuwa elimu anayo. Ni kando kando mwa barabara kuu ya Thika na karibu na lango kuu la Nibs Ruiru, tunampata akijishughulisha katika biashara iliyonoga ya kuuza barafu maarufu kama ice cream, wengi wa wateja wake wakiwa ni wanafunzi. Gilbert anatueleza kuwa alianza biashara hii yapata miaka 4 iliyopita baada ya kujiuzulu katika kampuni moja aliyofanyia kazi, na hapa tukataka kujua kilichomsababisha yeye kujiuzulu, huku wengine wakitafuta pahala pa kuajiriwa.
Hii biashara nimefanya for the last 4 years.
Kabla ukue hapa kwa biashara, pengine ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa kwa kampuni ya maziwa inaitwa Brookside.
Kilichofanya uweze kutoka kampuni ya Brookside?
Hapana, nilikuwa nataka as in self independent kazi yangu yani, sikutaka kusimamiwa. Nitaka yani nikuwe na as in naweza kuwa na freedom kikazi, mambo ya kusimamiwa all the time, yani naweza funga, naweza ifungua venye nataka.
Uamuzi wake wa kujiuzulu haukupokelewa vyema na familia yake kwa kuhofia kuwa kipato chake kingepungua, ila yeye hakubadilisha wazo lake, akisisitiza kuwa alihitaji uhuru wa ajira yake.
Alikuwa anaona ni kama ataenda kusuffer. Unaona bwana, sasa unaacha kazi, hata my mom mzazi yaani umetoka kwa kampuni ni nini? Nikamwambia ya mama, hapana, let me try my job. Na sasa hiyo anasema shikilia hiyo. You can imagine. Because hata wenye wanakula na wenye wanakaa sasa there is some progress. Na kitambo niache walikuwa wanasema bwana, sasa wewe unaacha kazi, unafikiria tutaishi aje? Nikamwambia hapana, there is God. Mimi nimeweka Mungu mbele and I want to try my job. Nimefanya za wenyewe sana, wacha nijaribu yangu pia.
Mtaji wa shilingi 5,000 na baiskeli yake zilimtosha kuianza biashara hii. Bali na kuwauzia wanafunzi na wapita njia, yeye pia hupata mialiko kutoka kwa hafla tofauti kama harusi, jambo ambalo pia humpiga jeki pakubwa.
Events ya nikiwa na harusi, kuna kama Relay Center wapi, kuna watu wako na masimu zangu huko Ruiru Sports Club iko hapa huko Katasi, naendanga weekends Katasi huko chini kwa maji huko naendanga weekends.
Huku familia yake na iliyopinga wazo lake hapo awali likizidi kunufaika na matunda ya juhudi zake. Gilbert kama mfanyabiashara yoyote yule amekuwa akipata changamoto haswa kutoka kwa wateja na mabadiliko ya hali ya anga.
Challenges haya, customer anaweza kuja, for example, au mademu wengine wako hapo, unaweza mpimia kona, nimefikiria na already umeipima. Can you imagine? Amekwambia nipimie ice cone, umepima tayari, oh, kumbe sina fare, wacha tu. Sasa hiyo utapeleka wapi?
Pengine kanjo inakusumbua.
Obvious. Wanakujanga wana demand zao. Ken wanakuja wanatusukuma huku, kanjo wanatusukuma. Sasa tuko tuka hiyo msiku, unajua kila mahali ni kukula.
Na je, siri yake ni gani katika biashara hii?
Unajua sasa mtu wa peace usikuwe na hasira ya haraka. Unajua kuna watu lazima ukutane na all sorts of people na lazima ujue kwa handle.
Gilbert anashauri upi kwa vijana wanaotafuta ajira?
Kazi tu iko mahali wewe umesimama. Usitafute tunataka kwa ofisi. Be an entrepreneur. Acha kusoma na hiyo akili eti unataka kuandikwa. Hiyo ndio advice mimi naweza pea youth. Soma in that unaweza jiajiri. Na sio tu kuwe na 50,000 ama 100,000 ndio upate capital. Hata 500 ni capital ya kuanza kazi.
Huku idadi ya wanaohitimu kutoka vyuo vikuu ikizidi kupanda, vijana wanashauriwa wawe wajasiriamali angalau wapate tonge mdomoni. Isitoshe, kazi ni kazi na mchagua jembe si mkulima. Kutoka gatuzi la Kiambu, mimi ni Maurice Waweru.